Hello FPL managers, Double Game Week 22 imekuwa confirmed. Timu nane zitakuwa zinacheza mara mbili next game week, na hii ndio our quick reaction video kutoka FPL Tanzania katika kujaribu kutoa tips na jinsi FPL managers tunaweza tuka navigate hii amazing opportunity. Nipo na Scout Ipy, karibu sana. Ipy, how you doing, man?
Good, I'm good, I'm very good. Kwanza happy new year kwa watazamaji wetu wote wa FPL Tanzania. I'm doing great.
Yeah.
Mwaka umekuja vizuri sana.
Safi sana. Mwaka umekuja vizuri kwa sababu ya double game week, au sio?
Umekuja vizuri sana. Nimeanza na Green Arrow ile wiki ya kwanza tu tumeingia kwenye mwaka, kwa hiyo yeah, the year has been good to me.
Safi sana, safi sana. Kabla hatujaendelea, kwa yeye unayetutazama na unafurahia mazungumzo yetu na ungependa kupata more FPL tips kila wiki ikusaidie katika kugain ranks, kupata pointi za kutosha na kufanya better FPL managers, tunaomba usubscribe to our channel. Takwimu zinaonyesha asilimia 67 wanaoview video zetu hawajasubscribe. Please do the needful, itatusaidia kukuza channel yetu na content zetu kuwafikia more FPL managers like you. Timu nane zina double game week hapo kama unavyoona kwenye screen, eh?
Yeah.
Talk me through, mzee. Kwanza hata kabla tujaanza kuongelea hivyo, what was your reaction, mzee? Ulijisikiaje? Eh?
Bwana, nilikuwa ni mtu mwenye furaha sana kwa maana si unajua wengi wetu tulikuwa tunasubiria hii kitu kwamba game week 22 kutakuwa na double game week. Obviously my excitement ikaenda juu. Kwa hiyo like nimekuja kuangalia pia na kikosi changu just as planned, wachezaji kama watano hivi wana double game weeks. Kwa hiyo it's good for me.
Ay, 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 ay. Ah.
It's good for me.
Da. Talk me through, mzee. Tuanze na Brentford.
Yeah, kwanza
Brentford anacheza na Liverpool na Man United. Hapo pamekaaje hapo, Scout?
well, naweza nikashauri kitu kimoja kwa wale ambao ni wachezaji wa Brentford au kwa ambaye hauna wachezaji wa Brentford, usichukue wachezaji wa Brentford. Sishauri uwekeze katika timu hiyo kwa sasa. Ni fixtures ngumu sana Liverpool na United. Sawa, Liverpool hawana wale big guns wao. Inaweza ikawa a very hard match kwa both sides, lakini kwa upande wa Manchester United wanahitaji matokeo sasa hivi. It won't be also an easy match pia, maana watakuwa nyumbani Brentford, na Brentford anajulikana wakiwa nyumbani ni wagumu sana. Yeah, but don't go for the Brentford players. Kama unao waweke, huwezi jua atakusaidia vipi, lakini kwa ushauri mzuri tu kwa wale ambao hamna wachezaji wa Brentford, don't go for them. Hizi fixtures ni ngumu sana.
Let's say mimi na sio kwamba I will go for them, I have them, should I sell them? Sana sana naongelea Toney hapa, labda na Mbeumo, labda na Johnson yule, sijui kama Henry anaweza akarudi. Should I sell them kwa sababu tu wana fixture ngumu on paper? Of course ni ngumu, wana Liverpool, Manchester they are not clicking and watakucheza nao wakiwa home.
Yeah.
Kwa hiyo it's a good shout, don't you think, kubaki na kina Toney hata Mbeumo pia?
At least baki na asset mmoja, naweza nikashauri hivyo.
Okay.
Baki na asset moja. Kwa hiyo mwenye Mbeumo baki naye because I'm sure atakuwa amesharudi by the time hizo match zinaanza. Kwa hiyo yeah, baki naye, but the likes of Toney you can switch to other good players ambao tutaenda kuangalia mbeleni kwenye other fixtures hapo.
Okay. Okay. Brighton anacheza na Crystal Palace nyumbani na atacheza na Chelsea nyumbani.
Yeah. Yeah. Hiyo mechi ya Crystal Palace is very interesting for Brighton actually, sababu sasa hivi wameonekana wakiwa very good going forward. Wanajitahidi sana yani kuweka the pressure nini na vitu kama hivyo. Na last match ya Chelsea haikuwa muda mrefu sana kama nakumbuka. Walipata draw ya 1-1. Cucurella anamwekea Welbeck, Welbeck anapiga kichwa. Watu tutafurahia. Kwa hiyo yeah, Brighton mechi ya Crystal Palace kuna players ambao sasa hivi wameanza kuonekana, the likes of Mac Allister, the likes of Trossard, Cucurella mwenyewe sasa singamsahau. Kwa hiyo wewe kama coach ambaye unafikiria about Brentford players, yeah, ni watakuwa wazuri sana kama utakuwa nao for these two matches.
Yeah.
Maana I see them doing something in the Crystal Palace match na kwenye Chelsea match kidogo wanaweza wakasalvage something.
Okay. Hawa Burnley not so exciting, lakini Burnley anacheza na Leicester na Watford zote nyumbani.
Burnley, tukumbuke kwamba Burnley, kwa wengi wetu ambao tumekuwa tukifuatilia asset zao, wengi tulikuwa tunampoint out yule Cornet.
Cornet, yeah.
Asset ambaye alikuwa anapata goals nini, anapata attacking returns, anapata yani alikuwa very busy yani kwenye final third ya opponent. Kwa hiyo kwa sasa hivi hayuko. Kwa hiyo kwa mtu ambaye maybe utahitaji an asset from Burnley, naweza nikakushauri Dwight McNeil.
He's a very good player kwa upande wa midfield.
Okay.
Na ukiangalia fixture zao ni fixture ambao kuna uwezekano wao kupata goli. Leicester, they haven't been very good defensively.
Yeah.
Watford vile vile, they're not good defensively. I think it's one among the teams ambazo mpaka sasa hivi hawajapata clean sheet nahisi katika ligi.
Yeah, Watford mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo yeah, the likes of Dwight McNeil, kama kwa mwingine kama wanataka kufanya bargain, maana forwards hawajawa wazuri sana of late. Chris Wood so mbaya wakawa naye. Na kingine tumekuja gundua kwamba Leicester wamekuwa ni timu ambayo imekuwa na majeruhi wengi kwa sasa. Kwa hiyo yeah, banking against them kwamba watafungwa ni vizuri pia.
Okay. Chelsea wana Man City away, wana Brighton away. Bolingoli nini tumchukue?
Bolingoli, I would say kwamba sioni, yani the guy hasn't been very good akiface big teams. The likes of Man City haitokuwa an easy match for him. Alafu kingine ametoka kwenye kugombana na timu yake, kwa hiyo anahitaji kuprove something, but still sioni aki prove sasa hivi.
Okay.
Na the likes of Brighton pia tumeona wamekuwa very solid defensively, very good. The last match against them walijitahidi yani kuwapa wakati mgumu. Kwa hiyo I think Brighton wata learn from that, na this time round watasema bwana, you know what, you're in our pitch here.
Tutakaza.
Kwa hiyo sidhani kama they'll get the most of it, but for the likes of Alonso, mimi nilikuwa naye Alonso this week. Walikuwa na mechi ngumu against Liverpool na akapata attacking return. The only naweza nikasema wingback wa Chelsea ambaye ana go forward the most kwa sasa hivi, maana the likes of Reece James ameumia na tuna Azpilicueta ambaye hatujamzoea sana kumuona akikaa mbele sana. Huwa anapenda sana kukumbuka kurudi nyuma, tofauti na Alonso. We like a greedy defender kama Alonso.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, the only player ambaye naweza nikasuggest anaweza kawa Alonso, na pia the likes of Mason Mount sio mbaya pia.
Okay. Hebu tuangalie Leicester. What about Leicester? Leicester ana Burnley away, afu ana Tottenham home.
Yeah, naweza nikasema mechi yao rahisi hapo ni ya Burnley obviously, maana Burnley watapata goals obviously, Leicester watapata goals from the likes of Maddison, Tielemans. Washambuliaji wao hawapo sasa hivi. Vardy, Daka, Iheanacho ambaye ameenda AFCON. Kwa hiyo maybe watategemea sana the likes of Lookman kucheza kule mbele, the likes of Ayoze Perez ndo labda wanaweza wakadictate kule mbele, lakini ninaona kabisa mpira ukiwa yani tempo ya mpira ndani ya Leicester itabebwa sana na Tielemans pamoja na Maddison in case kama watacheza, maana tumeona wana majeruhi wengi sana wachezaji wengine ambao wameenda AFCON.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa yani it's very 50-50 kama Leicester watakubali mechi zao zichezwe. Yani I see a postponement coming. Kwa hiyo kwa wewe ambao unataka kutarget Leicester, wait a little bit, subiria kwanza deadline day, unaweza ukafikiria about their asset.
Okay.
Yeah,
Manchester United wazee wa Gegenpress.
Gegenpressing, wanasema yule mwalimu wa Tuchel na Klopp labda alikuwa ni mwalimu wa Kiingereza lakini sio mwalimu wa mpira.
Man United wanacheza na Aston Villa away na Brentford away.
Well,
Do you see many goals? I say, what is your take hapa?
bwana, these matches are hard. Unajua kuna watu ambao watakuwa wanaangalia hizi match maybe kupitia FDR alafu wanaona green alafu wanasema wow, hapa nimehit the jackpot, but no brother. Aston Villa wamekuwa very good since Steven Gerrard amewachukua.
Yeah.
Brentford wako very good wakiwa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo these are two hard fixtures. Lakini kama utaamua kumchukua the likes of Ronaldo, so mbaya. Telles ni mtu ambaye anaonekana atakuwa na opportunity nzuri sana ya kucheza. Shaw yuko nje mpaka game weeks baada ya hizi hapa. Kwa hiyo yeah, kama utafikiria anything might happen. Sawa, ni teams ambazo hazilingani na Manchester ukiangalia on paper. Kwa hiyo ukibank on their players vizuri pia.
I would suggest watu wasi triple up kwenye Manchester. Double up yenyewe it seems like a stretch.
Yeah,
Ingawa David De Gea mi namkubali, De Gea namkubali.
seems like a stretch.
CR7 binafsi namuona kama ni just a wild card. Yani ni mtu ambaye hata kama timu inafanya vibaya akifunga goli moja probably atakuwa yuko involved, unaona. Kwa hiyo kama unaenda for Manchester United, basi ni only those two ambao ndo wana stand out kwangu mimi. Na wengine utakuwa una take a lot of gamble, na kama ulivyosema Aston Villa Tena watakuwa nyumbani na Brentford watakuwa nyumbani. Hizo timu zote ziko vizuri sana. Brentford alipitia rough patch, lakini tumeona mechi iliyopita alivyowakazia, ni nani aliocheza nao wakashinda moja tu tena mwishoni. So they are very good, Brentford.
Yeah.
Haya, Spurs.
Spurs wanakutana na Arsenal na Leicester.
Yeah.
Yeah, hiyo Arsenal ni London derby, tukumbuke jamani. Derby is a derby siku zote. Alafu yeah, Arsenal have been on form. Spurs defensively have been strong. Tusisahau vile vile, but yeah, okay, you're going for the assets wa Spurs. Go for Son. Son amekuwa akionekana week in week out anakuletea returns. Kwa hiyo sishangai in these two matches akakupa return moja au mbili if you're lucky. It will be good fixtures kwa wewe ambao utakuwa na assets za Spurs. Emerson Royal ameonekana ndo the only wing back wa Spurs ambayo yuko guaranteed. Kwa hiyo yeah, sio nzuri sana kumchukua, lakini yeah, kama unataka ku double up naweza nikashauri maybe Moura na Son.
Yeah.
Those are the only two assets ambazo unaweza.
Kwa nini Kane haumtaji, Scout?
Kane has been a disappointment this season bwana. Yani yeah, of late amepata goals. Tunaona anaanza ku pick up the form. Lakini I see Moura and Son doing much better than Kane. Yani sijui, alafu kumbuka kingine, midfielders wanapata more points kuliko forward wakipata goal, clean sheet ikipatikana. Kwa hiyo yeah, I don't see Kane yani kama it's a good pick, but kama unaye stick with him. These are good fixtures for him.
Yeah.
Anaweza akapata goal.
Mi binafsi namchukulia Kane kama differential.
Yeah.
Na amekuwa akiattempt sana, confidence imerudi. He was very unlucky last game week kutopewa ile goli ambayo ilikuwa clear it was a goal. Matatizo ya VAR tu, na pale angeondoka na double digit haul pale, kila mtu angekuwa anamuongelea Kane sasa hivi. Lakini yeah, Son I would say Son ni a very safe pick kwa Spurs. Hata Moura naye kind of safe pick kwa sababu Dele Alli alivyopewa nafasi naona alizingua tu. Well, probably yeah, defensively umesema wako vizuri, lakini they were kind of shit in shambles juzi tu hapo.
Shambles juzi.
Kwa hiyo Spurs, anyways, let's finish up na Watford.
Yeah.
Watford wanacheza na Newcastle away na Burnley away.
Yeah, interesting enough, naweza nikasema kwamba Watford wanaweza wakawa na better captain pick for this double game weeks. As a differential captain, yani naweza nikasema kama unataka differential captain, Burnley wanaweza wakawa na better pick kuliko the other teams. Wana face Newcastle, yani Watford I mean.
Burnley or Watford?
Wana face Newcastle, wana face Burnley.
Okay.
Kwa hiyo this guy is the likes of Dennis and King. Captain any one of them.
Okay.
Any one of the two.
That's a bold statement though.
Maana
Sawa, ukiangalia opponent Newcastle hawako vizuri sana.
yeah,
Burnley nao hivyo hivyo. Watford, one thing I like about Watford, wako wana attack, yani wana attack sana. Kwa hiyo double up Watford inawezekana ikawa a very sensible option. Yeah, tume exhaust matches nani za double game week 22, lakini interesting, wakati tunajiandaa kidogo na hii kureact na double game week 22, tusisahau kuna timu ambazo zina a good single game week, na hapo hapo kwenye screen unaweza ukaona tumezi highlight timu tano, na interesting ni tatu tu hapo. Ila it's worth mentioning kwamba Newcastle ana mechi nzuri, anacheza na Watford, na you'd understand kwa sababu Newcastle, as much as they have been kind of whipping boys, ila wana attack, na Watford nao wamekuwa whipping boys pia. Kwa hiyo whipping boys wanakutana hapo.
yeah.
Kama una asset za Newcastle probably unaweza ukabaki nalo. Wolves wanacheza na Southampton. Scout, unaongeleaje Wolves na Southampton?
Well, hii ni match nzuri sana, naweza nikasema Wolves have been very good defensively, na bila kusahau Southampton, the likes of Broja na James Ward-Prowse, ile combination yao It also has been working very well. Kwa hiyo, well, it will be a good match, but sioni Southampton waki nani ile backline ya Wolves. I don't see that happening unless itatokea set piece, then hapo nitaomba kila mtu apige magoti asali, kwa maana James Ward-Prowse bwana, yule jamaa wa moto sana.
Wakibreach ile wa moto, wa moto.
Yani the guy is good, the guy is good. He bends it like Beckham. The guy is very good.
Yeah. True.
Kwa hiyo I see Wolves kama ni defender unahitaji kutoka kwao, the likes of Semedo uliokuwa naye, Ait-Nouri kaumia, kwa hiyo kuna budget defender on the left, Marçal, yule pia ni pick nzuri sana.
Marçal.
Yeah, going forward I wouldn't advise, maana hawana attacking players ambao wamekuwa wakitupa ile kwamba kweli hapa kuna attacking player from Wolves mzuri, but defensively they have been good, they have been great.
Okay.
Yeah.
Liverpool anakutana na Brentford.
Bro, this match Liverpool wako depleted jamani, kumbuke jamani, Salah, Mane wameumia, sio akina Origi wameumia, yani Mane Salah wako AFCON, Origi kaumia, Minamino kaumia, Firmino ana COVID, Alisson.
Minamino, yeah.
Kwa hiyo maybe by the time match inakuja these guys will be okay, then it might be yani, I give Liverpool a 70% chance of kufanya hii mechi yao, but otherwise assets wawili tu, Jota, Trent.
Na Trent. Na West Ham anacheza na Leeds.
Yani this match will be full with goals naweza nikasema, maana both sides wana attack sana sasa hivi. Leeds watakushambulia nao, naona wako kidogo vizuri, maana wachezaji wao ambao waliumia naona wengine wamerudi. Unamwona Ayling sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akileta nani good support kwenye backline yao. Going forward wamekuwa wakitengeneza magoli. Gelhardt tusimsahau yule mtoto amekuwa hatari sana. Well, naweza nikasema this match will be full of goals. The likes of Bowen, Antonio kulinusa ile lango la Leeds haitoko kitu ambacho sio guaranteed, to be very guaranteed kwamba these two guys will get a smell.
Kwa hiyo,
Benrahma yupo, kwa hiyo tutegemee Lanzini might get a chance to play again.
yeah.
Na kabla hata Benrahma kuondoka alipata chance ya kucheza. Kwa hiyo Fornals ambaye alikuwa na COVID anaweza karudi pia, he will be a good asset for this match. Yeah.
Okay. Tumalizie na Norwich na Everton tu. Norwich na Everton, and of course ni upande wa Everton obviously.
Yeah, obviously upande wa Everton.
Asset za Everton vipi?
Always bet against Norwich. Last match tumemuona nani Gordon ametupull a rabbit out of the hat bwana, ametufanyia kitu cha miujiza sana.
Yeah.
Tujategemea Gordon kupata all those two goals. Yani unajiuliza where is DCL, where is Gray, Demarai?
Yeah.
But pia sawa DCL ametoka from injury, tunaweza tukamsamehe kwa ile penalty alokosa. Naweza boldly nasema DCL might also be an asset to look for. They're facing Norwich, guys. Let's tuongee ukweli, wana face Norwich. Kwa hiyo he might get something out of it.
Yeah.
Demarai Gray, this is Norwich guys. Yani wewe kama una assets zako za Everton au unafikiria, well, ni timu ambayo ina mechi moja, haina double, lakini go for their players.
Mimi na swali binafsi au na represent managers wengi, to activate a chip or not, na hata kama tuna activate a chip, chip gani ambao wewe Scout ungeweza kutushauri?
Obviously hii ni game week moja. Kwa hiyo kwa wale ambao tuko much more calculative, tunaweza kuambia kwamba kuna one chip hapo ambayo hatuitumii obviously, ambayo ni the wild card chip. Hiyo tunaangalia mbele zaidi. Kwa hiyo tuna 3 chips zimebakia, tuna triple captain, tuna bench boost na tuna free hit. Free hit tumepewa chance nzuri sana msimu huu, tumepewa zawadi ya free hit ya pili. Kwa hiyo hiyo ndio naiweka pembeni kwanza na kuja kuirudia. Well, triple captain sasa hivi is not the time. Kwa ushauri mzuri, triple captain save it, iache. Kwa wewe ambao unafikiria triple captain maybe on Dennis, no, don't do that. Mpe tu kitambaa kawaida. Sawa, ni ana mechi mbili nzuri, lakini mpe tu kitambaa kawaida, usimpe triple captain. Tunaweka pembeni hiyo chip. Tunabakia na bench boost pamoja na free hit. Sasa basi, ushauri wangu ni hivi. Kwa wewe ambao una kikosi ambacho kina wachezaji wengi wenye double game weeks. Sawa, ukiangalia mpaka benchi kule unao, this is the opportunity for you to kupiga gap wale wenzako katika mini leagues. Cheza hiyo bench boost. Hizi mechi ni mechi ambazo unashangaa mechi hii mchezaji sawa hajakupa points nyingi, lakini mechi ijayo amekupa points nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo if you have a good bench, that is a playing bench, chapa bench boost. Lakini kama hauna bench boost, yani hauna playing bench, bench boost pembeni. Tunakuja sasa kwenye free hit sasa. Free hit kuna two factors.
Uh-huh.
Kuna wale kama ndugu yangu hapa Godfrey ambao mna players wachache sana wa double game week. Well, wiki hii ninaona watu waki maybe take hits ili waongeze kikosi chao, kuna wachezaji wengi wenye double game weeks.
Yeah.
Kuna wengine labda bahati yao wana wachezaji wengi wenye double game weeks, maana tusahau ni timu 8 ambazo zina double game week. Kwa hiyo obviously mtu atakuwa na wachezaji kama 7, 8 pia wana double game week.
Yeah. Hello.
Kwa hiyo usishangae ukipigwa gepu kama usipocheza ile extra free hit yako ambayo ulikuwa nayo.
Yeah.
Kingine, kwa wale ambao una kikosi tayari kina wachezaji wengi wenye double game week, usicheze hiyo free hit, utaicheza baadaye. Bado tuna mechi nyingi zinakuja baadaye za double game week. Msimu huu tumekuwa na postponements nyingi sana. Save that free hit chip, itumie baadaye.
Tumalizie mjadala wetu bana. Najua tumefanya hii ni haraka haraka na ninategemea next week utakuja na scout selection ambao probably ina more information, lakini sio mbaya tukiwaacha FPL managers wanaotuangalia with something ambacho they can work on, kwa sababu still game week hata 21 haijaisha, tuna muda bado. Kwa hiyo we still have time to tinker with our squads. Usibonyeze, na washauri jamaa, msibonyeze kale ka kitufe mapema, especially cha free hit. Kwa hiyo kama unaweza ukatinker pembeni, ukatake screenshots and you have some idea, do it. But nitamwachia Scout hapa. Scout, hebu tupitishe faster kwenye hiki kikosi ambacho umekitengeneza kwa mtu ambaye ana free hit. Real fast.
Sasa nahisi mnakiona kwenye screen hapo kikosi cha free hit. Well, golini nimeanza na David De Gea kama tulivyozungumza hapa. Aston Villa na Brentford obviously zinaweza zikawa hard matches au also zinaweza zikawa ni matches ambazo sio ngumu sana kwenye the likes of Manchester United. Ni timu kubwa na hakika nani kocha wetu atataka nani aonyeshe ya kwamba yale yaliyopita yalikuwa ni makosa madogo. This is the Manchester United that you all wanted na nawapa.
Yeah.
Tunakuja hapo katikati nimemweka Telles. Well, Telles nimemweka kwa sababu Shaw hatocheza mpaka baada ya hizi mechi mbili. Kwa hiyo kuna opportunity nzuri sana ya kupata mchezaji ambaye atacheza throughout these two game, nani, these two matches.
Yeah.
Okay, on the other side kuna Cucurella ambaye ana face Crystal Palace, ana face Chelsea ambaye kwenye hiyo match naweza nikasema kwamba alikuwa ndo the player ambaye ali defender ambaye alipata points nyingi kuliko wote.
Nyingi, yeah. Okay.
Upande wa kulia nikaenda for Marcos Alonso na kata kwa ndo beki pekee wa Chelsea atakayepewa more license going forward. Katikati nimeenda na Youri Tielemans. Youri Tielemans on his good days anakupa a very good performance, yani anakushangaza.
Yeah.
Kwa hiyo anaenda ku face Burnley, anaenda ku face Spurs, but I see this guy returning, and that's if kama Leicester watacheza.
Yeah.
Mind you, Leicester wana majeruhi mengi sana. By the time hizi double game weeks zinakuja, tuombe sana wawe kidogo wame recover some of their players ili waweze kucheza.
Yeah.
Son Heung-min, huyu jamaa week in week out ananipa points bwana, atatoa assist ya ajabu sana. The guy is in corners, jamaa yupo kwenye indirect free kicks.
Yeah. He's everywhere.
The guy anakupa kila kitu unachokihitaji. Choice alikuwa ni Mason Mount, japokuwa viungo wa Chelsea wamekuwa ni viungo ambao wamekuwa wakipokea sana rotation, but this guy when he plays unaona kabisa kwamba wow, hapa na asset anaweza kaniletea chochote, and on his good day, yani on his good days also anaweza kupa return. Mwingine tena ni Maddison.
Money.
Wengi watasema bana, mbona na yellow flag?
Maddison.
Coach alipitisha kwamba the guy is fit. The next match zinazofuata anaweza akacheza. Kumbuka tuna double game week ya 21 bado ambayo hawajacheza bado wakina Maddison, lakini watakapokuja kucheza Maddison atacheza kwa sababu alikuwa ameshapitishwa kwamba amepona, yuko vizuri.
Yeah.
Ni kwamba tu Fantasy wameona wasitoe hicho kikadi hapo hivi cha njano ili tuogope kidogo, but it's a good option.
Yeah.
Going for him will be wise, and that's if kama watacheza, tusisahau.
Mbele nimemweka Ronaldo. Well, kama nilivyosema, Aston Villa, Brentford. Sawa, sio easy matches on paper. Ronaldo might give you something. Kwa hiyo forward,
Yeah, he's Ronaldo bana.
yeah, Ronaldo is Ronaldo katika forwards pale Manchester, the five time Ballon d'Or winner, anaweza kukupa kitu. Yeah, namalizia na hii double up ya Watford, King, Dennis. Bwana, their matches are sweet. Kama unavyoona kikosi nimemcaptain King, lakini maybe unaweza ukamcaptain Dennis. These guys wanna work very well together. Goli la Dennis assist na King, goli la King assist na Dennis. These guys ni kama vile wanajuana, ni kama ile combination ya King na Son ya msimu uliopita. Yani these guys wana, yani ni bonds nzuri sana. Kwa hiyo go for them. Good fixtures. Watford wana attack sana. Hutopata -1 kama wakifungwa, bali utapata points wakishinda. Kwa hiyo yeah, they are good options. Kwenye bench kama unavyoona kuna Fabianski anaye face Leeds, West Ham versus Leeds. Nimesema mechi itakuwa na magoli, ndio maana nimeona nimweke bench. Mac Allister, this guy has been good. Kwa hiyo nimemweka bench maana sina uhakika sana kama atakuletea returns nyingi. Last match ameleta 15 point return. Kila mtu alikuwa anatamani awe na Mac Allister katika timu yake najua. Kwa hiyo pembeni yake yuko Reguilon, amekuwa akifanyiwa sub za hapa na pale, hatujaelewa, mtu akipiga dakika 60. Imekuwa very frustrating, but sio mbaya kama utakuwa naye kwenye benchi lako, kama endapo unaye kwenye timu yako unaweza kumplay kama huna players ambao, yani kama una players ambao hawana double game weeks, unaweza kumfactor him in na akakuletea points. So the last but not least alikuwa ni Trent. Well, Alisson tulisikia amerudi kutoka kwenye nani yake, tutegemee kwamba the defense itakuwa much more solid. Kwa hiyo if there will be an attacking return, Trent ata cook something up. Kwa hiyo kama utahitaji a player mwenye one game lakini ana guarantee kupa points, obvious, nani mwingine? Trent Alexander-Arnold.
Trent.
Yeah.
Oh my goodness. Thank you very much, Scout. Yaani mimi sina cha kuongeza kwa sababu najua we still have like a week to go kabla hii game week 22 na dynamics za FPL zinabadilika sana. Hii discussion yetu imenisaidia kupata some idea.
Yeah.
But inawezekana nikasubiria mpaka deadline either nibonyeze kitufe cha free hit au niingie na wachezaji wangu wa single game week.
Free hit.
Ila it's something that I know it's a very close call, 50-50 kind of decisions, which I don't really like about FPL. Hizi 50-50 zinakuwaga na swings kubwa, either utupwe sana au make ground. Again, kama umekuwa na sisi up to now, shukran sana. We can't thank you enough. Consider kusubscribe, kulike, share hii video na watu wengine wapate kujua at least wanachomokaje na hii double game week.
Kwa kitu kimoja tu, usipowasha chip hauko mbali na mimi. Might cover some ground. Kwa hiyo that's all I can say. Have a happy new year kwa kila mtu ambaye ananiona kwa mara ya kwanza mwaka huu. Yeah, and have a good double game week 22.
Sure. And of course, don't forget next week kutakuwa kuna scout selection segment ambao anaifanyaga Scout Ipy pamoja na Pio akiwa available. And stay tuned for podcast episodes. Kuna new episodes zinakuja this weekend. Hopefully tutatoa another pod ya FPLTZ podcast. And next week tutafanya preview ya game week, double game week 22. Mimi na my co-host Eric. Well, there is a lot of content coming in your way. Make sure una stick na sisi, una subscribe, unabonyeza kile kikengele, tukitoa video tu unapata. Until next time, bye bye.
Yeah.